Rais John Magufuli ameziagiza taasisi ambata katika bandari ya Dar es Salaam kuanza kufanya kazi saa 24 mara moja kuanzia Jumatatu kufuatia malalamiko ya wafanyabiashara nchini kuwa zinachelewesha utoaji wa mizigo inayotoka nje ya nchi. Taasisi zilizoagizwa kufanya hivyo ni Mamlaka ya Chakula na Dawa TFDA, Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA na Shirika la Viwango Tanzania TBS. Akizungumza katika mkutano wa 10 wa Baraza la Taifa la tatu la Biashara lenye wajumbe 40 wakiwamo mawaziri 20, wajumbe 19 kutoka sekta binafsi na mmoja kutoka shirikisho la vyama vya wafanyakazi TUCTA, Rais Magufuli amesema si jambo la kufurahisha kuona mizigo inachukua siku 10 mpaka 13 wakati kiwango cha kimataifa ni siku 3. Na kibaya zaidi, bandari ya Mombasa ikiwa inafanya hivyo na kusababisha Tanzania kukosa pato kutokana na nchi husika kukimbia bandari ya Dar es Salaam.
Hakuna serikali yoyote duniani ambayo inaweza kujenga uchumi wake bila kwenda na sekta binafsi. Kwa hiyo napenda kuwathibitishia na kuwahakikishia tena kwa mara nyingine kwamba serikali ya awamu ya tano iko pamoja na sekta binafsi, kwa sababu tunajua ni wadau muhimu katika maendeleo ya nchi yetu.
Lakini pia mkakati wa kuanzisha benki Tanzania Agricultural Development Bank ni miongoni mwa mikakati ambayo itawasaidia pia hata nyie private sector kupata mikopo. Wajibu wetu serikali ni kuimarisha ile benki kwa pamoja na benki tulizonazo, CRDB Bank, NMB Bank, NBC Bank na benki zote ambazo pia zitaingia kukopesha wakulima. Malengo yetu private sector pate mikopo, fanye uwekezaji mkubwa, lakini wananchi mmoja mmoja na wao wakope.
Ni kutoshirikishwa kwa sekta binafsi katika maamuzi mbalimbali ya serikali yanayoathiri ufanisi wa sekta binafsi, hasa kwenye mipangilio ya uwekezaji na biashara. Tunasikitika kwamba kuna mifano mingi ya mabadiliko ya sera, sheria na kanuni ambayo yanafanyika bila sekta binafsi kushirikishwa.
Lakini pia serikali kusema kwamba hatutafanya kazi na wafanyabiashara binafsi, pia nayo sio sustainable, kwa sababu ya ajira, kwa sababu ya viwanda, kwa sababu ya kodi, kwa sababu ya uchumi mzima. Mimi nafikiri inabidi tufike mahali tutafute solution.
Upotoshaji.